Nikukaribishe sana mpenzi mtazamaji katika kipindi maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya Sabasaba. Mpenzi mtazamaji, napenda nikwambie tu kwamba katika maonyesho haya ya Sabasaba ni zaidi ya wafanyabiashara 5643 wapo basi ndani ya viwanja hivi. Vile vile pia wafanyabiashara hawa wanatoka katika mataifa tofauti tofauti 35. Vipindi hivi mpenzi mtazamaji, ukiweza kuviona kwenye runinga basi umevibahatisha, lakini ukivikosa unaingia moja kwa moja YouTube, unaandika Ndalini Media Solution, basi utavipata mubashara kabisa vipindi vya maonyesho ya Sabasaba. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, nikukaribishe basi twende ndani tukaangalie.
Mtazamaji, hapa tuko katika banda la shirika la Posta Tanzania ambapo tumekuja kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika maonyesho haya ya 43 ya Sabasaba, ambapo leo niko na Posta Master katika shirika la Posta.
Kwa jina ninaitwa John Jailo Sitinga. Mimi ndio meneja wa banda la maonyesho katika maonyesho haya ya kimataifa ya 43. Sisi kama washiriki wa maonyesho haya tulikuwa kwenye kundi la usafirishaji, na kwa bahati nzuri, kwa kazi kubwa tuliyofanya, tumeweza kuibuka mshindi wa kwanza katika kundi hilo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukabidhi kombe hili ambalo tumekabidhiwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nalikabidhi kwa Posta Master Mkuu, ikiwa kama sehemu ya kuonyesha juhudi kubwa ya kazi ambayo shirika limefanya. Asante sana.
Asante sana meneja wa banda la maonyesho ya shirika la Posta Tanzania Mr. John Jailos Tinga. Kwanza nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kusimamia kazi nzima, hatimaye tumefikia hapa. Ndugu mtangazaji, kama ambavyo nilikwisha kusema pale mwanzo kwamba shirika la Posta linaendelea kuimarisha bidhaa zake, linaendelea kuimarisha huduma zake, na lengo kuu kama ilivyo kwa mipango ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba huduma zote zifike kwa wananchi. Na hichi ndicho ambacho tunasema kwamba wananchi, Posta inakuja kwenu, ipokeeni, tumieni huduma hizi. Na kikombe hichi kinaonyesha namna ambavyo tumeweza kuwaridhisha wakuu wetu mipango yetu ya kuweza kuifikia jamii. Kwa hiyo jamii, naendelea kuomba itumieni shirika la Posta Tanzania. Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina ninaitwa John Jailo Sitinga, ni meneja wa Bureau de Change ya Posta. Kwa hapa kwenye banda hili ndio msimamizi mkuu wa banda. Kwa sasa ndugu mtangazaji, nieleze kidogo kuhusu Bureau de Change ya Posta. Posta imeanza kutoa huduma ya Bureau de Change ni miaka mingi kidogo, kuanzia mwaka 2012 kama moja ya huduma yake ya kifedha. Kwa sasa tuna matawi karibu 20 kwa nchi nzima na tunategemea kupanua zaidi, na tunakaribisha wateja, yani Watanzania wote kutumia huduma hii kwenye maduka yetu. Kama unavyojua, Posta ina matawi mengi Tanzania, lakini vile vile tunategemea kwamba kutokana na uzoefu ambao shirika linao katika utoaji wa huduma za kifedha kutoka miaka hiyo, tumeshafundisha wafanyakazi wetu kutoa huduma za kubadilisha fedha kwa uadilifu zaidi na kwa kufuata masharti yote ambayo yametolewa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawahakikishia Watanzania kwamba wakija kwenye Bureau de Change za Posta wako salama, wanafanya kazi na watu wenye maadili ambao wamefundishwa vizuri na ambao ni watumishi wa umma. Kwa hiyo wana uhakika kwamba watapata reti nzuri Za kuuza na kununua, lakini vile vile watakuwa salama kwa maana ya kwamba watabadilisha fedha kwa kufuata taratibu za nchi na taratibu za kimataifa, kwa sababu hawa wafanyakazi wana utaalamu wa kutosha. Kwa shirika la Posta tunategemea pia wafanyakazi wateja wetu watapata huduma nzuri, kwa sababu tumeongeza masaa ya kutoa huduma, kwa maana ya kwamba wanaweza kupata huduma hata baada ya masaa yale ya kazi ya kawaida. Matawi yetu mengi yanafungwa mpaka saa 12 jioni ambapo wataweza kupata huduma. Lakini vile vile tutakuwa na matawi machache ambayo yatafanya kazi masaa 24. Kwa mfano tawi letu la Posta Bureau de Change uwanja wa ndege Zanzibar na uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam litatoa huduma masaa 24. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda ndio kauli mbiu, mpenzi mtazamaji, wa maonyesho haya ya Sabasaba mwaka huu 2019. Basi na sisi kazi yetu itakuwa ni moja, kukuletea vipindi hivi mfululizo kila siku mpaka pale ambapo yatafungwa. Kwa maana hiyo basi usiache kufungulia runinga yako kwa ajili ya kutizama vipindi hivi vya Sabasaba Special. Lakini vile vile nakukumbusha kwamba vipindi hivi pia vinapatikana YouTube. Unaandika pale, unaingia kwenye YouTube page yako, unaandika pale Ndalini Media Solution, basi moja kwa moja utaweza kuviona vipindi hivi mubashara. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwa kipindi kingine tena cha Sabasaba Special, tukutane kwa siku ya kesho. Kwaheri.